Chama kiko salama na kiko imara. Wapo wana CCM ambao nina shaka na wana CCM wao ambao wanaonekana kwenye mitandao wakilalamikia maamuzi ya vikao vya chama, hasa kulalamikia mkutano mkuu maalum ambao uliopita. Maoni yake Polepole hayana msingi wa aina yeyote na anaonekana tu jinsi alivyo maamuma. Na kwa kweli Polepole hawajaanza leo, wameanza bado akiwa kiongozi mle kwenye chama chetu. Maana walipopatikana wao waliita CCM mpya. Ulikuwa ni uvunjaji tu kama anaofanya sasa hivi, kwamba ni CCM mpya, kwa maana kwamba walipokuwa wao waliona wao ndio CCM sawa sawa. Na kwa kweli hafafanui cha aina yeyote katika malalamiko yake, hakuna anachoeleza kimevunjwa. Maana sisi kama ukitaka kuelewa kulikuwa na vunjwa, uende kwenye katiba. Ukitaka kuonyesha kwamba kuna kuvunjwa, uende kwenye kanuni zetu. Kwanza namna ya kuelimisha kuko kwa aina mbili. Kwanza kwa kuiangalia katiba yetu ya chama inatamka nini juu ya kumtafuta rais. Pili, uangalie kanuni zetu. Na tatu, uangalie katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahusiano yake ni ya pete na kidole. Unakumbuka Chama cha Mapinduzi kilikuwa ndio chama pekee hapa nchini kwa kipindi kirefu, wakati CCM imeshika hatamu. Kwa hiyo maandiko yaliyomo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano na maandiko yaliyomo kwenye katiba ya CCM yana mahusiano makubwa. Kwa mfano, unapozungumza vipindi kwamba utamaduni wa Chama cha Mapinduzi watatafuta mgombea urais kwa vipindi viwili, umetokana au utamaduni huo umetoka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, kwenye ile ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 na ile ya 40 kifungu kidogo cha 4. Na ndio hata wakati wa uteuzi huu kilizingatiwa hiyo ibara, lakini ile ya Jamhuri, lakini ikihusianisha pamoja na utamaduni wetu wa vipindi viwili viwili. Huwezi ukaua unahusianisha awamu ya 6 na ile ya 5 ukasema ni awamu moja. 2015 aliapa mtu mmoja tu, Magufuli, pamoja na kwamba Samia alikuwepo. Kwa nini hakuapa? Hakuapa kwa sababu haikuwa awamu yake. Lakini baada ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Samia ameapishwa. Kuapa kwake kunaonyesha imeanza awamu nyingine, awamu ya 6. Sasa kwa nini agombee kipindi cha pili? Kimeainishwa kwenye hivyo vifungu viwili nilivyovitaja, ibara 37 kifungu kidogo cha 5 na kibara ya 40 kifungu kidogo cha 4, ambapo hata CCM imeiga utamaduni huo kwa kuutohoa kutoka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mkutano mkuu umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwanza, Mama Samia hawezi kuvunja katiba. Mama Samia hana mamlaka yoyote. Vyenye mamlaka katika Chama cha Mapinduzi ni vikao. Mama Samia hawezi kuvunja kwa sababu Mama Samia hata kumfukuza tu kazi au uongozi balozi wa Shina, uwezo huo hana. Kwa hiyo hata maamuzi yaliyofanywa kwenye huo mkutano maalumu kwamba yeye awe mgombea pekee, hakuamua Mama Samia, kiliamua kikao. Kikao ndio chenye maamuzi na kile kimepewa mamlaka ya kufanya maamuzi. Kimeelekezwa kwenye katiba kitaamua mambo gani, lakini kikapewa na nguvu ya kufanya maamuzi Kadiri kitakavyoona inafaa. Hasa kikao kile kiliangalia mambo mengi na kikajadili na kikaona kwamba Mama Samia awe mgombea apewe miaka 5 tena, kwa kuzingatia hata hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo CCM imeadopt huo utamaduni kutoka kwenye hizo ibara mbili. Jakaya anaheshimu mamlaka, anajua kwamba si mwamuzi, yeye ni mshauri tu. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushauri huo huku akijua mwenyekiti ni rais na lazima amheshimu. Alitoa kwa unyenyekevu huo. Yeye alielekeza kwamba taratibu zifuatwe, na hiyo aliipa sekretarieti. Akasema hivi, kikao hiki ndio chenye maamuzi yote makuu, na kama mnataka kuamua hivyo, ninyi mna uwezo wa kuamua. Kazi itakayofuata ni juu ya sekretarieti kuhakikisha utaratibu unafuatwa ili tusije tukakosea katika utaratibu wa michakato ya kuwapata wagombea urais. Kwa hiyo aliomba sekretarieti, ambao ndio organ ya kitaalamu ya usimamizi na uendeshaji wa chama, kuangalia taratibu zinasemaje. Na alienda mbele zaidi, akawataka vijana waliokuwa na mudi kubwa ya kuhakikisha jambo hilo lipite, akawasihi vijana kwamba vijana tulieni, kikao kizito namna hii kinapozungumzia mambo mazito kama haya, yanatakiwa mtulie vijana, msikilize tunazungumza kitu gani, tunaamua kitu gani. Jakaya amekulia kwenye chama. Jakaya anajua mamlaka yake ya kirais yalishakoma. Jakaya na maamuzi yalipotolewa, mkutano mkuu ukaelekeza, sekretarieti ikaielekeza, kamati kuu ikaielekeza neki iende ikaketi ililete jambo hilo kwa utaratibu wa kikao ndani ya mkutano mkuu. Na mkutano mkuu ulisimamisha shughuli zake wakisubiri utaratibu wa kichama uende ukaanze upya huko. Ni kawaida huo mkutano ulipewa nguvu hiyo ya kuamua na kuelekeza kadri inavyoona inafaa. Kwa hiyo mkutano mkuu iliona inafaa, secretariat ikaiandaa ajenda hiyo, Central Committee ije ifanye sehemu yake, NEC ije ifanye sehemu yake, na baadaye jambo lile liletwe kwenye mkutano mkuu. Jakaya alikuwa mshauri tu na aliombwa kushauri. Kwanza kwenye chama hakuna kiapo. Mwenyekiti hawezi kuapa. Kwa nini hawezi kuapa? Kwa sababu hana mamlaka ya aina yeyote. Kazi za mwenyekiti ni mbili tu. Ya kwanza ni kuongoza kikao, kuongoza majadiliano ndani ya vikao, na kazi ya pili ni kutoa summary wakati anafunga kikao, kuyasisitiza yale yaliyoamuliwa na kikao chake. Hana nguvu yote ya maamuzi. Huwezi ukasema alivunja katiba. Kwenye kuapa, hawezi kuapa kwa maana kwamba hana mamlaka, hana uwezo. Chenye uwezo ni vikao. Kwa hiyo hajaapa chochote, ila huwa anaapa kule kwenye serikali. Kule anaapa ili awe na mamlaka. Kama rais ana uwezo wa kusema nimemteua Jishuri kuwa waziri, ana uwezo. Na ana uwezo wa kusema nimetengua uwaziri wa Jishuri, huo ana uwezo. Lakini kwenye chama nguvu hiyo hana. Chenye nguvu hiyo ni kikao.